إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نعوذ بك من النار. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile uswi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa iyyakum min haythu amarana Allah subhanahu wa ta'ala wa hathana fi ayatihi kathira, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo ametuhimiza kumcha yeye katika aya nyingi kwamba atakaye mcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia kuwa na njia nzuri ya kutoka katika matatizo yake. Ahiba, maudhui yetu inaendelea ambayo tulianza na atarbiyatu ala alwa'i dhatiyin, malezi ambayo ya kuleana juu ya kujitambua, kwamba Muislamu anatakiwa ajitambue. Na tulieleza katika kipindi kilichopita, Ijumaa iliyopita, kwamba nini maana ya kujitambua, na tukaona kwa nini tulichagua maudhui hii kuzungumzia kujitambua kwa Muislamu, hasa hasa mtu ambaye tunamkusudia katika kujitambua ni mtu ambaye anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mtu ambaye anamtambua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa lengo na madhumuni kabisa asitumike kwa matumizi ya sheitani, asitumike kwa matumizi mabaya, asitumike kwa matumizi ya wenye nia mbaya, akawa yeye ndiyo daraja ya watu wenye nia mbaya kufikia malengo yao kupitia kwa Muislamu ambaye hajitambui. Kwa hiyo Muislamu kujitambua ni pamoja na kutambua thamani yako, na kutambua nafasi yako, na kutambua umuhimu wako, na kujua ya kwamba mimi nimeumbwa kwa lengo maalum na niko hapa kwa makusudi maalum, na nikiondoka hapa naenda kuulizwa, na muulizaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa lile ambalo nitalifanya katika hii dunia litakuwa halimridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa ndio hatima ya maisha yangu, ni lazima ujiulize kwamba kwa Mwenyezi Mungu nitaenda kujibu nini. Kwa hiyo katika mambo ambayo yanatufanya sisi tuone kwamba kuna umuhimu wa kujitambua ni pamoja na kwamba kujua malengo yetu na safari yetu na mwelekeo wetu na vitu gani ambavyo tunavihitaji. Miongoni mwa faida zinazotunufaisha sisi kwa kujitambua, wanasema yusaidu fi tahqiqi tawazuni baina ruhi wal jasadi min khilali al-ibadati wa ta'a. Katika kujitambua inatusaidia au itakusaidia kuhakiki, kufanya muwazana, kuweka mizania nzuri, mizani nzuri katika Upande wa roho na upande wa kiwiliwili, kupitia katika ibada ambazo utakuwa unazifanya, kupitia katika yale ambayo utakayokuwa unamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mwanadamu ameumbika kwa mambo mawili, yani ana kiwiliwili lakini pia ana roho. Kwa hiyo na haya yote anatakiwa ayachukue na ayafanyie kazi, aende kwa pamoja kwa vyote kuvihudumia, auhudumie mwili wake na aihudumie roho yake, atoe huduma ya roho ili roho naye ipate kuishi, ipate afya bora, na vile vile kama ambavyo mwili unahitajika pia kuboreshwa, na vile vile roho ya mwanadamu lazima iboreshwe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, kwamba wasakhara lakum, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewadhalilishieni vile vyote vilivyoko mbinguni na vile vyote vilivyoko ardhini, jami'an minhu, vyote hivi vimedhalilishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili sisi tuweze kunufaika navyo, ili sisi tuweze kuvitumia. Katika hilo ni aya kwa watu wenye kutafakari. Kwa watu wenye kutafakari watajua ya kwamba vitu hivi wanatakiwa wavisimamie, vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa kuimarisha ulimwengu, kuimarisha dunia yake, lakini wakati huo akiwa anajua kwamba yeye ana safari ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirata, tafuta kupitia vile ambavyo Mungu amekupa, mali zako zote ambazo Mungu amekupa, una mali nyingi au vipawa ambao Mungu amekupa, vitumie kwa ajili ya kuitafuta akhera, vibadilishe viende kwenye thawabu. Mali uliopewa itumie kwa ajili ya kuibadilisha, kufanya khairati, ili ziwe katika mtindo wa thawabu, ili ukiondoka unakutana nazo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tansa nasibaka minad dunya, na usisahau fungu lako, sehemu yako katika maisha ya dunia. Angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajasema utoe mali zako zote uzimalizie katika kutafuta akhera, bali amekwambia pia usisahau na sehemu yako katika hii dunia, sehemu yako katika maisha haya ya dunia, pia sehemu ya mali yako itumie katika maisha ya dunia. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, nafanya ihsani kama ambayo Mwenyezi Mungu amefanya ihsani kwako wewe, na wewe pia wape, wasaidie wale ambao ni maskini, wale ambao ni mafukara, wale ambao hawajiwezi. Fanya ihsani kwa wao. Sio lazima kufanya hivyo, lakini fanya ihsani kwa mali uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Mungu amekupa, na wala sio lazima akupe, lakini amefanya ihsani. Wala tabighi alfasad, na wala usitumie mali zako kufanya ufisadi fil ardhi, kufanya uharibifu katika ardhi, kufanya kiburi katika ardhi, kufanya maasi katika mgongo wa ardhi. Wala tabighi alfasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi mafisadi, wale ambao wanatumia mali za umma vibaya, wale ambao wanatumia madaraka yao vibaya, wale ambao wanatumia vyeo vyao vibaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye hawapendi watu mafisadi, watu ambao ni waharibifu, watu ambao wanaharibu yaliyoko katika dunia, yaliyoko katika watu, ambao ni sehemu ya kupata amani, ni sehemu ya kupata utulivu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tena, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami ssalah Wa itai zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Rijalun, watu, la tulhihim tijaratun wala bai'un, watu ambao hawashughulishwi, watu ambao hawapumbazwi na kule kufanya biashara kwao na kule kuuza kwao. Kufanya biashara, kununua na kuuza, haiwafanyi wao wakawa wameacha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaacha kusimamisha swala, wakaacha kutoa sehemu ya mali zao kwa ajili ya kwenda kwa maskini na mafukara, kwa sababu wao ni wapenzi wa pesa. Hawa ni watu gani? Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, wanaogopa siku ambayo nyoyo zitakuwa zinageuzwa geuzwa na macho yao katika moto wa Jahannam. Waliyadhi billahi min dhalika. Hofu yao kubwa watu hawa ambao hawashughulishwi na biashara zao na mambo yao ya kimaisha hayawashughulishi mpaka wakamsahau Allah, wakasahau swala. Na tunajua biashara ni kitu ambacho ni halali, ni katika miamala ambayo imehalalishwa. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, amehalalisha Mwenyezi Mungu biashara na akaharamisha riba. Lakini pamoja na hivyo, ikikushughulisha katika mambo ya kuacha kumtaja Allah na kuacha kusimamisha swala, inahesabika ya kwamba wewe umekula hasara na utaadhibiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi kwa wale ambao ni washabiki wa mpira? Vipi kwa wale ambao wanashabikia mpira, ambao hawahangaiki na kwenda kuswali? Juzi ilikuwa inacheza Simba na Yanga, magharibi wengi hawakuswali, na hata wale walioswali swala zao hazikuwa ni zenye utulivu, wanawaza timu zao. Muislamu anaacha swala kwa sababu ya ushabiki. Muislamu anaacha swala kwa sababu ya mambo ya kipuuzi. Sio katika kitu ambacho kinakuingizia kipato kiende kwenye familia au unufaike wewe mwenyewe, lakini ni katika vitu ambavyo vinakuingizia mara nyingi ni hasara na hasira, na kukufanya uwe na hasira kila wakati kwa kuwaza timu yako kufungwa. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salah wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Ndugu yangu Muislamu, dunia tunatakiwa tuimarishe, lakini ibada za Mungu pia. Roho nayo inahitajiwa kuimarishwa, moyo unahitajika kuimarishwa, na moyo wa mwanadamu huwezi kuimarishwa ila kwa mambo ya ibada, kwa wahai kutoka kwa Allah, kwa sababu roho imetoka juu na chakula chake ni kile ambacho kina uhusiano na Mungu, na mwili wa mwanadamu umetokana na udongo, na vitu vinavyorutubisha mwili wa binadamu ni vile vinavyotokana na ardhi. Vile vile katika sehemu hii, kwa mtu anayejitambua, kwa faida ya mtu ambaye atakuwa anajitambua katika kubalance katika maisha yake, Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwahi kukemea tena vikali kwa watu ambao wanafanya ghuluu katika kupitiliza kwenye ibada na wakaacha dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwakemea kwa sababu ya kuto kufanya itidali, ya kuto kufanya uadilifu, ya kuto kubalansi huku na huku. Walienda watu watatu, kikundi cha watu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakauliza kunako ibada za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaelezwa ibada za Mtume anazozifanya. Wao wakaona kana kwamba ni kitu kidogo sana, lakini pia Mtume yeye ameshasamehewa madhambi yake. Je, sisi? Je, sisi? Kila mmoja pale akachukua azima mpya. Mwingine akasema ana asumu wala uftiru, mimi nitakuwa nafunga na wala sintokaa nifungue. Mwingine akasema aqumu laila wala arqudu, nitasimama usiku wote na sintokaa nilale. Mwingine akasema wa ana a'tazilu nisaa, mimi nitajiepusha na wanawake, nitakaa mbali na wanawake, yani hataki kuoa. Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyosikia maneno haya Alivyosikia habari hii, ilivyomfikia habari hii, akasema antumul ladhina qultum kadha wa kadha. Mtume akaenda akasema ninyi ndio ambao mmesema kadha wa kadha. Akawaambia amma wallahi, amma wallahi, nawaapia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inni la akhshakum lillah wa atqakum lahu, hakika mimi nawashinda ninyi katika kumcha Allah, katika kumwogopa Allah, katika ucha Mungu hakuna anayenishinda mimi. Lakini mimi asumu wa uftiru, mimi ninafunga na nafungua baadhi ya siku. Wa usalli wa arqudu, na ninasimama usiku na swali, lakini kuna wakati pia natakiwa nilale. Wa atazawaju nisaa, na mimi ninaoa wanawake, na mimi ni mcha Mungu kuliko ninyi, haijanizuia mimi kuoa wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, faman raghiba ani sunnati falaisa minni, na yeyote atakayeenda kinyume na mwenendo wangu na sunna zangu na hali hii ya uadilifu, huyo sio katika mimi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyokemea kwa watu hawa, pamoja na ukiangalia nia zao zinaonekana kama ni nia nzuri, kama ni dhamira nzuri za kutaka kujikurubisha kwa Allah zaidi, lakini akaambiwa hapana, lazima maisha ubalance. Manake wewe kama utakuwa unafunga kila siku, kuna kuuchosha mwili wako, na mwili una haki zake. Lakini kama utakuwa unafunga mchana alafu usiku umesimama, pia kuna haki za mke, utamnyima haki yake, ima ni mchana au usiku. Lakini ukisema kwamba wewe hautooa, pia hili utakuwa umeua jamii kwamba hakuna kuzalisha. Na dunia inahitaji wazalishaji, na sio uzalishaji wa bidhaa za madukani, ni uzalishaji wa binadamu. Kwa hiyo hatuwezi kukubali mtu akasema mimi sitokaa nioe kwa sababu ya uchamungu, kwa sababu ya kuswali sana, kwa sababu ya kufanya ibada sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hapana. Angalieni waliokataa kuoa, matokeo yake wanaoa wanaume wenzao, wakaruhusu ushoga, wanawake kwa wanawake wanaoana, kwa kuacha njia hii ambayo ndiyo njia sahihi na ndiyo njia inayokubalika kwa mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hamtoacha njia iliyokuwa sahihi, ila mtashika njia ambayo sio sahihi. Ndugu yangu Muislamu, akhi almuslim wa ya ukhti almuslim, manake kujitambua itakusaidia wewe kuishi kwa kutambua sehemu yako ya dunia na kutambua sehemu yako ya akhera. Ni sehemu gani utupe, ni sehemu gani ujitupe katika kuitafuta akhera yako. Tofauti na baadhi ya watu ambao wenyewe wanashikamana na dunia tu wakaacha akhera yao, na wale ambao wanashikamana na akhera tu wakaacha dunia yao. Hawa si uadilifu, hawako katika uadilifu na si katika Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, hii ilikuwa ni katika faida ya mtu kujitambua. Lakini tukirudi katika maswadiru wa maraji'u lilwa'i dhati, katika chimbuko na marejeo ya wa'i dhati kwa mtu kujitambua, miongoni mwayo katika vitu ambavyo vinatajwa maraji'u dinia, ni marejeo ya kidini, ni marejeo ya kidini ambayo kanususu likitabi wa sunna, kama vile dalili za kitabu na sunna, wal ijma'i sarihi, na ijma'i ambayo ni sarihi, wal aqli sahihi, na akili ambayo ni sahihi, wal fitrati salima, na maumbile ambayo ni salama. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, katika kuonyesha kwamba mtu kuweza kujitambua na mtu kujifahamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi ambao mmeamini Mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na wale waliopewa mamlaka miongoni mwenu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli, na mkizozana katika jambo lolote la kimaisha, jambo lolote la kidini, lirudisheni kwenye Qur'ani, lirudisheni kwenye sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli ninyi mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Wadhalika khairu wa ahsanu ta'wila, na hiyo ndiyo bora na ndiyo chenye manufaa na ndiyo chenye maslahi, chenye kuwanufaisha ninyi katika maisha yenu ya kidunia na katika maisha yenu ya kiakhera. Ikiwa ni viongozi, ikiwa ni maamuma, mmezozana katika jambo, acheni madaraka yenu, stopisheni madaraka yenu na ukubwa wenu, sikilizeni Mungu na mtume anasemaje juu ya jambo hilo. Msipelekwe na hawa za nafsi zenu, msipelekwe na matamanio ya nafsi zenu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ambayo katika Sahihi Muslim anasema, waqad taraktu fikum, na hakika nimewaachieni ninyi, ma lan tadillu, kitu ambacho mkishikamana nacho, ma lan tadillu ba'dahu, hamtokaa mpotee baada yake. Akasema kitab Allah wa sunnata nabiyihi, akasema kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hizi ni tunu kubwa tulioachiwa sisi umma wa Muhammad. Kwa mtu anayetaka kujitambua na anayetaka kujifahamu, lazima atambue mwongozo wake, manhaji yake ni kuifuata Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwani Mtume alikuwa haongei tu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hakuwa Mtume anajitamkia tu, isipokuwa ni wahai unaotoka mbinguni, anafunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ahiba wa ahbaba rasulillah, tukiwa tunaendelea na chimbuko na maraji ya kujitambua, ili uweze kujitambua unatakiwa urejee wapi? Urejee katika nusus za kitabu na sunna, kwa sababu vinginevyo hauwezi ukajitambua, na unaweza ukajitambua vibaya, kwa sababu mwongozo uliotumia sio mwongozo sahihi. Wakasema katika vitu hivyo, miongoni mwa vitu vinakusaidia kujitambua, wal aqilu sahihu, na kuwa na akili ambayo ni salama, akili ambayo ni sahihi. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, laisa al-aqilu alladhi ya'lamu al-khaira min ash-sharri. Anasema sio mtu mwenye akili, sio mtu mwenye akili yule ambaye anajua kheri kutokana na shari. Huyu si mtu mwenye akili anayetambua mazuri kutokana na shari. Huyu sio mtu mwenye akili. Innama al-aqilu alladhi ya'lamu khaira alkhairaini wa sharra sharraini. Lakini akasema mtu mwenye akili ni yule ambaye anajua kheri zaidi ya kheri mbili, yakiwa mambo mawili yenye maslahi, akajua lipi lenye maslahi zaidi akalifanya. Huyu ndio mtu mwenye akili. Na akasema mtu mwenye akili ni yule ambaye zinapokuja shari mbili akajua lipi lenye shari zaidi akaliepuka akafanya lenye shari ndogo. Huyu ndio mtu mwenye akili. Akasema Wayalam, na akajua mtu huyo, anna shari'ata mabinaha, kwamba sheria ya Kiislamu imejengwa ala tahsili almasalihi wa takmiliha, sheria ya Kiislamu imejengwa juu ya kuyaleta maslahi, juu ya kuleta manufaa na kuyakamilisha manufaa yanapohitajika kukamilishwa. Wataatili almafasidi wa taqliliha, na kubatilisha maovu mabaya au kuyapunguza mabaya hayo. Ikiwa tumeshindwa kuyamaliza, basi tuyapunguze, tuyapunguze. Akasema wa illa, na kama hii kanuni haitotumika, na kama huu utaratibu hautotumika, wa illa faman lam yuwazin, yoyote ambayo hatoweka mizani ma fil fi'li, yale ambayo yako kwenye kutenda watariki, kwamba nitende na niache, asipoweka mizani hii mbele yake wakati anataka kufanya hilo jambo, anasema faqad yada'u wajibat, faqad yada'u wajibat wa yaf'alu muharramat, anaweza akaacha jambo la wajibu akaenda akafanya jambo la haramu. Wayara dhalika min alwara'i, na akidhani ya kwamba huo ndio uchamungu. Ninyi ni mashuhuda. Juzi juzi imetokea Iringa, kijana mmoja ambaye inasemekana ameuawa kwa sababu ya kuiba parachichi. Ni akili gani iliyotumika? Ni akili gani iliyotumika kuua binadamu kwa sababu ya parachichi? Hata kama ameiba ng'ombe, hata kama ameiba gari, ni hukumu ya kuuawa kwa binadamu ni maslahi? Ni kweli parachichi linaweza kuwa na thamani ya binadamu? Ni kweli ng'ombe anaweza kuwa na thamani ya binadamu? Mungu mweka sheria anayejua maslahi na madhara amesema mwizi akiiba akatwe mkono, tena sio mkono wote, ni kiganja, na aibe kitu ambacho kimefikia kiwango cha kukatwa mkono, kwa sababu sio kila wizi mtu akiiba akatwe mkono. Na bado inadaiwa kuwa alikuwa ni mtoto yatima mwenye umri wa miaka 14, na kuua mtoto mwenye umri wa miaka 14 kidini hajafikia baleghe, na haisimamishi hukumu kwa mtu ambaye hajafikia baleghe. Kiserikali kubaleghe ni miaka 18, hata kiserikali pia hajabaleghe. Je, mnamuulia kwa sababu gani? Kisha tunaweza tukasema kwamba tuna akili? Tunaweza tukasema tumetumia akili vizuri? Haiwezekani. Akili iliyo salama, akili iliyo sahihi ni lazima iangalie maslahi, ni lazima iangalie madhara. Yanapokuja madhara mawili, lazima uepuke dhara kubwa kwa kufanya dhara dogo. Na usipofanya hivi ukadai huo ni uchamungu, bali huo sio uchamungu, huo utakuwa ni kitu ambacho unasubiri adhabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, tunapozungumzia akili salama tunamaanisha fikra sahihi ambazo zimejengwa kwa misingi sahihi wakati wa kufanya maamuzi. Ukiwa na akili salama ukifanya maamuzi, maamuzi yako yatakuwa ni sahihi. Lakini ukiwa na akili ambayo si salama, hata kwenye kufanya maamuzi hauwezi kufanya maamuzi salama. Jambo lingine wakasema katika mambo ambayo ni ya kuweza kumfanya mtu awe ni rejea, alfitratu salima, ni fitra ya kimaumbile ambayo iliyokuwa salama, ambayo haijaharibiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa aqimi wajhaka lid-dini hanifan fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinu liqayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema elekeza uso wako kwenye dini iliyokuwa ya sawa, Dini ambayo imeacha upotovu, nayo ni dini ya Uislamu ambayo Allah ameitengeneza dini hii, ameiweka inaendana na maumbile ya wanadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya wanadamu. Sisi wote tumeumbwa tunahitaji vyakula. Akisema mtu mimi sihitaji kukula, manake huyu anatafuta kifo. Ni dini ambayo inaendana na maumbile. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka watu wazaane, akasema wanaume waoe wanawake, hajasema wanaume kuoa wanaume, kwa sababu hiyo sio njia ya maumbile, hamwezi mkazaana. Haiwezekani wanawake kwa wanawake wakaoana tukitarajia kwamba watazaana, hakutokuwepo na kizazi. Hayo sio maumbile aliyotuumbia sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maumbile yaliyokuwa sahihi ndiyo maumbile ya Kiislamu. Watu wote wameumbwa wakiwa bado ni watoto wadogo, wako katika umbile la tauhidi la kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanadamu ndio wanaokuja kuwaharibu. Kuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min mauludin, hakuna mtoto anayezaliwa illa yuladu ala alfitra, isipokuwa anazaliwa katika umbile la Kiislamu. Kama ambayo wanachuoni wanasema umbile la binadamu liko mara mbili, umbile la shepu ya nje ya sura yake, lakini umbile la ndani ni imani yake, ni tauhidi yake. Hili ndio umbile muhimu kuliko la nje. Hakuna mtoto anayezaliwa isipokuwa anazaliwa akiwa Muislamu. Faabawahu, isipokuwa wazazi wake, yuhawidanihi, watamfanya awe ni Myahudi, au yunasiranihi, au watamfanya awe ni Mnaswara, au yumajisanihi, au watamfanya kuwa ni mpagani, kutokana na mazingira na maeneo watakayompeleka. Mtoto akalelewa kwenye mazingira ya Kiyahudi, mtoto akalelewa katika mazingira ya Kinaswara, mtoto akalelewa katika mazingira ya upagani. Haya ndiyo ambayo yatakayombadilisha mtoto, lakini asili yake, maumbile yake ni Muislamu. Na haya ndiyo yanayotugharimu hivi sasa. Watoto wetu katika mazingira wanaokulia, wanakolelewa, wanabadilishwa maumbile ya kiimani, wanabadilishwa maumbile ya kitauhidi. Leo mtoto wa Kiislamu amevalishwa kaambrela kanakoishia kwenye mabega, lakini hata salamu ya Kiislamu hakusalimii, anakwambia shikamoo, shikamoo. Je, haya ndiyo maumbile yetu? Haya ndiyo mafundisho yetu? Salamu kuanzia Adamu alayhi salam alifundishwa ni kusema asalamu alaikum, lakini sasa hivi imeuawa. Sikwambii swala, watoto wengi wanamaliza mashule primary, secondary, high school, university, ndio siseme, wale kila kitu wamefyekwa, wanakuja wana jinsia ya kiume wakati wenyewe ni wa kike, na wale wa kiume wanakuja na jinsia ya kike wakati wao ni wa kiume, wamevaa macheni kuanzia shingoni mpaka mikono mpaka miguuni. Iko wapi nature sahihi? Yako wapi maumbile sahihi? Asili, marejeo yetu sisi ni kurejea katika vitu ambavyo ni sahihi. Ndugu yangu Muislamu, niguse kidogo hata kama dakika moja. Miongoni mwa mambo ambayo ni katika marejeo yetu sisi, ni katika kurejea, ni mambo ya habari, utoaji wa habari na kupokea habari. Uislamu umezungumza mambo ya habari na kupokea habari. Ya ayuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin. Anapokujieni enyi mlioamini, anapokujieni mtu fasiki na habari yoyote, msiipokee habari hiyo mpaka muithibitishe kwamba ni habari sahihi au sio sahihi. Katika vitu ambavyo vinatuua hivi sasa ni utaratibu wa utoaji wa habari, habari ambazo tunazipokea kutoka kwa watu ambao sio sahihi na kuweza kuzihamisha na kuzisambaza wakati sio amri. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila Allahi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum.
Wanapojiwa na habari, wanapojiwa na jambo lenye amani, lenye furaha au lenye huzuni, adhau bihi, wanakimbilia kulitangaza. Kumbe ni jambo ambalo halifai kutangazwa. Walau radduhu, na lau kama wangelirudisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ila ulil amri, na kwa watu wanaojua maslahi ya habari, maslahi ya mambo, kwamba hii habari inatakiwa tuitoe tusiitoe. Tukiitoa ina madhara katika jamii, inaenda kuangamiza jamii. Wako watu ambao ni wataalamu, Mwenyezi Mungu anasema lau wangerudisha kwa watu wanaojua kuchambua mambo, wangeweza kuchambua habari hiyo ikiwa inatakiwa itoke au isitoke. Habari zinazopokelewa zifanyiwe kazi, zisifanyiwe kazi, ni sahihi au sio sahihi. Lakini leo tunatoa habari hata zile ambazo zinahatarisha nchi yetu, zinahatarisha amani, lakini tunarusha, tunafurahi. Amani ikiharibika, hata wewe mwenyewe inawezekana ukawa ni mhanga namba moja. Kwa kufurahia kurusha kila habari, kwa kuona ni jambo zuri. Watu wengi wanaitakidi alghayatu tubarriru alwasila, ukiwa na lengo zuri, njia yoyote utakayoitumia ni sawa tu. Uislamu haukubali mambo hayo. Ndugu yangu Muislamu, habari ni habari mpaka iwe sahihi. Na je, inafaa kutolewa? Je, inafaa kutumwa? Wapo watu ambao wanatakiwa wachambue, na wale watu wa habari, hii ni amana. Inna Allaha ya'muru an tuaddu liamanati ila ahliha, hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha watu kutekeleza amana. Wewe mwandishi wa habari, hii ni amana katika umma na umepewa na utaulizwa siku ya Kiyama ikiwa utatoa habari zikaangamiza umma. Usifikiri umefanya jambo la busara. Hii ni amana ya kielimu, na ziko siri ambazo za kila mtu kwenye elimu yake, kwenye fani yake. Kuna mambo ambayo unapewa, hii ni siri, lazima uzingatie mipaka ya taratibu ulizozipewa. Miongoni mwa mambo yanayotuharibu na miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu watu kujitambua ni habari zinazokuja ambazo sio sahihi. Watu wanazichukua na kuzipokea na kuzifanyia kazi bila kujali zimetoka kwa watu gani. Tunaenda kuangamiza kizazi, tunaenda kuangamiza amani, tunaenda kuangamiza usalama wetu, hata vitu ambavyo vinahatarisha usalama wetu. Lakini watu kwa sababu wanaona ni habari, wanarusha bila kuzingatia misingi ambayo ni imara, misingi ya Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, kujitambua ni mada pana, na kwa dakika hizi chache hazitoshi kabisa kuweza kueleza yale ambayo yanaweza kumfanya Muislamu kuweza kujitambua. Lakini kwa haya tutosheke kwa siku ya leo. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa adhill shirka wal mushrikin. Allahumma ansur al muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur al muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur al muslimina fi kulli makan. Allahumma ighfir lana wal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa aqimis salah.